Jengo lililoporomoka katika sehemu ya Kinoo, kaunti ya Kiambu, amepewa makataa ya saa 24 kubomoa jengo hilo. Jengo hilo lilianguka usiku wa kuamkia leo na kuegemea jengo lililoko karibu la makazi, hali iliyolazimu wapangaji kuhamishiwa mahali salama. Halmashauri ya Kitaifa ya Ujenzi imesema imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho ili kubainisha iwapo kanuni za ujenzi zilizingatiwa kwenye ujenzi wa jumba hilo.
Ni jumba lililonuia kuwa la orofa 5, ila sasa linaegemea jengo jingine, huku mmiliki wake akijidhatiti kutimiza makataa ya saa 24 ya kulibomoa.
Our team of engineers from a multi-sectoral team of engineers from the county government, the National Building Inspectorate, the Engineering Board of Kenya, and the National Construction Authority will be supervising that process.
Ni hali ambayo imekuwa ya kawaida katika sehemu hii.
Nisikia mgurumo, nikashindwa ni nini na guruma, nikajaribu kufungua gate kutoka nje, nikaona vumbi, so kuangalia nikaona kama vumbi ikawa ni kubwa, vumbi mingi sana. Sasa sikuelewa ni nini.
Ni miezi michache tu iliyopita ambapo jengo jingine liliporomoka kilomita chache kutoka hapa. Kulingana na matokeo ya uchunguzi tangulizi, jengo hili lina msingi hafifu na vifaa vilivyotumika kwa ujenzi wake havijatimiza masharti ya kujenga jumba la aina hiyo.
What I've just seen just from eye, there has to be an issue with foundation and even the columns. But as to know the particular cause or causes of the collapse, we have to do an investigation.
It's an engineering exercise. They need to be supervised by engineers, but they'll give us a contractor who can do that work, a different contractor from the one who was doing construction. And we are going to supervise the works.
Maafisa wamesema watabainisha kiini cha kuporomoka kwa jengo hili.
Most of the developers do not have engineers with them, either through the design process, where they just get some people who stamp, some wrong engineers who do stamp and they approve drawings that are not involved in the supervision, or they disengage the qualified and properly registered engineers.
Lakini huku uchunguzi ukianzishwa, wapangaji katika jengo lililokuwa karibu wamelazimika kutafuta nyumba mbadala na kuruhusu jengo hilo kuegemewa na jengo lililoporomoka.
Kwa sasa tunangoja serikali kama inaweza kuingilia kidogo, ikuje iondoe hii nyumba ndio turudi makwetu.
Kama haingekuwa nyumba nyingine, hii nyumba yote ingekuwa chini.
Timothy Kipnusu, Darubini.